Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimeamua kufanya maamuzi magumu kufuatia uamuzi wa Jaji Hamidu Mwanga anayeendesha kesi iliyofunguliwa dhidi ya chama hicho kukataa kujitoa kwenye kesi hiyo licha ya kuonyesha wazi wazi kwamba anaupendelea upande mmoja katika kesi hiyo, yani upande wa waliofungua mashtaka dhidi ya Chadema. Na kwa kifupi tu, kesi hiyo inahusu wanachama watatu wa chama hicho ambao walikuwa viongozi wa zamani wa Chadema na wamefungua kesi wakidai kwamba chama hicho kinaibagua Zanzibar katika mgawanyo wa rasilimali. Sasa kuna mambo mawili katika hiyo kesi. Kwanza, tuhuma hizo si za kweli. Lakini pili, hata kama tuhuma hizo zingekuwa za kweli, baadhi ya waliofungua kesi hiyo walikuwa viongozi wa Chadema, na kipindi ambacho kinalalamikiwa ni kipindi cha uongozi uliopita, kwa sababu uongozi wa sasa wa Chadema uliingia madarakani Januari 21 mwaka huu 2025. Kwa hiyo watu waliofanya uzembe huko nyuma, ambao kwa hakika hakuna uzembe uliofanyika kwa sababu hakuna tatizo la mgawanyo wa rasilimali, lakini hata kama ungekuwepo, hao waliofungua kesi ndio waliohusika na hilo swala. Kwa hiyo ilikuwa ni kesi ambayo kwa mahakama inayotenda haki pengine ingesikiliza siku moja tu na ikutupilia mbali hiyo kesi kwa sababu haina mantiki. Lakini kinyume na taratibu za kisheria, kinyume na matarajio, kesi hiyo sio tu inaendelea, lakini pia imepelekea Chadema kufungiwa. Awali ilifungiwa kwa siku 14, lakini baadaye wakati ulipokuwa kunatakiwa kufanyika review ya hiyo kesi, jaji anaendesha kesi hiyo huyo Hamidu Mwanga hakutokea mahakamani. Kwa hiyo lile zuio la siku 14 likaongezeka, na baada ya hapo kukatokea danadana ambazo kimsingi danadana hizo zinaiathiri Chadema kwa sababu mpaka sasa hivi inakaribia mwezi wa pili imesimamisha shughuli zake za kisiasa kutokana na hiyo amri iliyotolewa na huyo Jaji Mwanga. Kwa hiyo hatimaye Chadema wakaamua kuwasilisha malalamiko kwamba hawamtaki huyo jaji kwa sababu ana upendeleo. Na licha ya kuwa na upendeleo, ukweli ni kwamba kabla ya kuteuliwa kuwa jaji alikuwa ni mkurugenzi wa uchaguzi. Alishawahi kuwa mkurugenzi wa uchaguzi huko Zanzibar. Kwa hiyo kuna mgongano wa kimaslahi. Chadema ina ajenda ya no reforms no elections ambayo pamoja na mambo mengine inazungumzia kuhusu tume ya uchaguzi. Sasa Jaji Mwanga kwa asili yake kutoka kuwa mkurugenzi wa tume ya uchaguzi inaleta mgongano wa kimaslahi kwa sababu kimsingi ni kama pande mbili zinazokinzana. Yeye ana maslahi ya kuwa mtumishi wa zamani wa tume ya uchaguzi, na kwa upande mwingine Chadema ni chama ambacho kinataka mabadiliko katika masuala mbalimbali ikiwa ni pamoja na hiyo tume ya uchaguzi. Lakini pia huyu jamaa anafahamika ni mtu wa mfumo, na hili sio swala la siri. Kwa hiyo hili pia limeleta mgongano, lakini hata hayo yasingekuwa na uzito kubwa ambalo limefanya Chadema kutaka huyu jaji ajiondoe ni kwa sababu amekuwa na upendeleo wa wazi wazi, yani haonyeshi dalili yoyote ya kuzingatia sheria, bali yeye amejikita katika kuhakikisha kuwa upande wa upinzani, upande ulioleta kesi unashinda. Kwa hiyo Chadema waliomba ajitoe, lakini leo ametangaza uamuzi wake. Leo tarehe 28 ya mwezi wa 7 mwaka huu 2025, Jaji Mwanga ametangaza uamuzi wake kwamba hatojitoa katika kesi hiyo, akidai kwamba hoja zilizowasilishwa dhidi yake hazina mashiko. Sasa unamwambia jaji au hakimu kwamba huna imani naye. Katika mazingira ya kawaida, bila hata kuzingatia sheria, kama watu hawana imani na wewe, ina maana kwamba huwezi hata haki ukiitoa ikaelemea wale wasio upande mmoja, kwa vyovyote itaonekana haijatendeka, kwa sababu ili haki itendeke, sharti pia ionekane imetendeka. Sasa waliofunguliwa mashtaka Chadema wanasema kwamba hawana imani na huyu jaji, lakini yeye anang'ang'ania kutaka kuendelea na hiyo kesi, na anataka kuendelea na hiyo kesi kwa sababu kwa mujibu wa taarifa zilizopo, yeye ni sehemu ya mkakati wa kuikwamisha Chadema katika shughuli zake za kisiasa, lakini kwa haraka zaidi ni katika kukwamisha hii ajenda ya no reforms no election. Sasa leo baada ya uamuzi wa huyo jaji kusema kwamba hatojitoa katika kesi hiyo, makamu mwenyekiti wa Chadema Bara Mheshimiwa John Heche Ametoa msimamo wa chama hicho na ni msimamo mpya, na ndio hasa kile kichwa cha habari kusema kwamba Chadema imeamua kufanya maamuzi magumu. Na katika maelezo yake amesema kwamba Chadema sasa itaendelea na mikutano yake kwa sababu ni dhahiri kwamba kesi hii ni ya kisiasa ambayo ina lengo la kukwamisha shughuli za Chadema, lakini sio kesi ya kisheria, kwamba Jaji Mwanga anatumika ili kuidhoofisha Chadema hasa katika hili eneo la kukwamisha shughuli na harakati za chama hicho. Na kimsingi hata maamuzi ambayo yalikuwa yametolewa na Jaji Mwanga hayakupaswa kuzuia shughuli nyingine, kwa sababu ilikuwa maamuzi yalilenga bodi ya wadhamini wa Chadema pamoja na katibu mkuu wa chama hicho. Kwa hiyo shughuli nyingine za chama ambazo zinafanywa na makamu mwenyekiti na viongozi wengine wa Chadema zilipaswa kuendelea. Lakini kuna tatizo jipya ambalo limejitokeza, jinsi ambavyo jeshi la polisi limejiingiza katika swala hili kana kwamba ni sehemu ya mahakama na kujifanya kuwa wametafsiri hii sheria. Kwa hiyo popote zikitokea shughuli za Chadema, jeshi la polisi linaingilia kati likidai kwamba mahakama imezuia. Nakumbuka majuzi hapa hata kulikuwa na press conferences ambazo Mheshimiwa Heche alitaka kufanya, lakini zikatolewa tamko kwamba haruhusiwi kufanya press conference kwa sababu mahakama imezuia. Na juzi jana imetokea tatizo huko mkoani Rukwa ambako mbunge Kenani alikuwa anafanya mkutano, sio mkutano hasa, alikuwa amekutana na watu nyumbani kwake kwa ajili ya kuwashukuru kwa sababu amemaliza muda wake wa ubunge. Ilikuwa ni gathering ya kawaida, lakini polisi walikwenda hapo, wamepiga watu, wamekamata watu na kuna taarifa kwamba idadi kadhaa ya wanachadema wameuawa. Kwa hiyo hii ni jeshi la polisi linavyojifanya kuwa ni watafsiri wa hiyo amri iliyotolewa na Jaji Mwanga. Kwa hiyo Mheshimiwa Heche ametangaza kwamba Chadema sasa wataendelea na shughuli zao, wataendelea na mikutano kama kawaida, kwa sababu kinachoonekana kufanywa na mahakama kwa kushirikiana na jeshi la polisi na vyombo vingine ni kutaka tu kuzuia utendaji kazi wa chama hicho. Huu ni uamuzi wa busara, na uamuzi huu ni wa busara kwa sababu moja ya msingi. Huko nyuma kulikuwa na mtu mmoja maarufu sana ambaye mmoja wa wasomi mahiri kutokea nchini Tanzania anaitwa Profesa Kigoma Ali Malima. Ni marehemu sasa hivi, ndio baba yake yule mkuu wa mkoa Malima. Profesa Malima aliwahi kunukuliwa, moja ya nukuu zake za muhimu sana ni hii: haki haitolewi kama zawadi, haki hudaiwa, na wakati mwingine hudaiwa kwa nguvu. Kimsingi mara nyingi haki haitolewi kirahisi, mara nyingi haki haitolewi kwa kuombwa, na mara nyingi haki ikiombwa huwa anayeomba haipati, na anayeombwa huamua kumnyima yule anayeomba. Katika mazingira ya sasa hivi ya Chadema, kutegemea kwamba haki itatolewa kwa hiari ni swala ambalo haliwezekani. Ishara zote zinaonyesha kwamba njia za kidiplomasia, njia za kisheria na njia za kawaida zimeshindikana. Kwa hiyo njia pekee ambayo inawezekana kupata haki yake, chama hiki kupata haki yake ni kwa kuidai. Mimi si muumini wa matumizi ya nguvu kwa sababu yana athari, lakini inakuwaje pale ambapo diplomasia inashindikana? Kwa sababu Chadema endapo wataendelea kusikiliza kwamba mahakama itatenda haki katika hii kesi, lengo si kesi. Hawa waliokuja na kesi hii wamekuja kwa mkakati wa kukwamisha utendaji kazi wa Chadema. Kwa hiyo kesi itapigwa danadana, itapigwa danadana, mwishowe watu wataisahau Chadema, kwa sababu sasa hivi baadhi ya watu wamesahau ajenda ya no reforms no elections, ukiachia huko kwenye mitandao. Na kwa bahati mbaya nako kwenye mitandao bado kuna mapungufu makubwa, kwa sababu hakuna shinikizo la kutosha. Baadhi ya wananchi wanajitahidi kuweka comments na vitu kama hivyo, lakini jitihada bado zinahitajika, na hili halihitaji kusema kwamba jeshi la polisi limeingilia kati au mahakama imeingilia kati. Ni wanachadema wenyewe wawe mstari wa mbele kuhamasisha Watanzania wengi, mamilioni ya Watanzania wanaowaunga mkono, ili wahamasishe kwa nguvu kampeni hii, ajenda ya no reforms no election. Lakini katika hili la mikutano, katika kupata haki ambayo chama hicho inastahili, ni muhimu wasitarajie kwamba watapata haki hiyo kwa kusubiri, kwa kuomba kwamba itakuja kutolewa, kwa sababu kama unavyoona inapofika mahala jaji anaendesha kesi, upande mmoja hauna imani naye, anang'ang'ania kuendelea na ile kesi, hapo unatarajia nini kitoke? Kwa sababu uamuzi utakaotolewa na jaji, hukumu inajulikana itakuwa imeelemea upande gani.
Kwa hiyo nadhani uamuzi wa Mheshimiwa Heche ni sahihi. Je, wewe una maoni gani katika hili? Basi tupia maoni hapo chini kwenye comment. Asante na kwaherini.